Sasa taarifa ambazo zimekuwa kubwa hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na mwigizaji mkongwe hapa namzungumzia na Steve Nyerere. Kupitia Instagram yake aliandika juu ya trend inayoendelea ya watu kumiliki magari ya gharama kubwa. Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameposti gari kwa maana ya picha ya gari, alafu akaandika hivi: Mstaafu, hakuna binadamu ambaye hana ndoto ya kuendesha gari nzuri. Ndoto yangu mimi siku moja natamani, lakini vipato vinatofautiana sana, lakini kila nikiangalia hii gari najiuliza, ni kweli nimemaliza majukumu yangu yatakayonifanya hata siku sina nikapata hivi? Wewe mwenzangu na mie kabisa, ni kweli kumiliki gari la milioni 8 lakini parking yake ni nyumba ya kupanga, unajisikiaje? Unajisikiaje? Akaendelea kuandika na kuhusiana na huu ujumbe wake akaandika, wewe mwenzangu, na ni kweli kumiliki gari la milioni 800 ni jambo jema, lakini na kwa kuwakumbusha kuwa hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Natamani sana kumiliki, lakini kila mtu Mungu kamjalie kipato chake. Ukibarikiwa anza kuwekeza kwa kesho yako. Hivi ukikaa ukajiuliza na ukawaza na bima ya afya itakayonifanya nikiumwa nisisumbue watu, unaenda mbali zaidi na pakulala pa maisha yangu. Je, na biashara zitakazonifanya nile la kuvaa, magari mazuri yapo, na bahati mbaya kila kukicha unaweza kusema sasa kufuru, lakini tambua watu wapo kazini kuwaletea kila aina ya gari. Unajua service ya gari unayonunua ni bei gani? Ukipiga hesabu utagundua ile service tu ni sawa na kujenga nyumba 10. Narudia, sisemi hii kwa kuwa sina, hapana. Tunakumbushana kama familia. Wenzetu wanamiliki haya kwanza, na sio magari yao ya kutoka nayo kila siku. Ina maana huwa wanayo kama 10, na kikubwa zaidi wana vitu vingi vinavyoingizia kipato. Ukiamua kuiga iga, ila fanya hivyo ukiwa mambo au majukumu yako yote umemaliza, unanunua gari la milioni 800 alafu ukiumwa tunasumbua Watanzania. Sasa huu ni ujumbe wake Steve Nyerere ambao ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umepokea maoni tofauti. Wapo ambao wamekubaliana naye, lakini wapo ambao wamepingana naye vile vile kwa hoja zao ambazo wamezitoa kuhusiana na yeye kusema kwamba watu wananunua magari ya milioni 800 wakiumwa wanasumbua Watanzania kwa kuomba michango wachangiwe fedha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kuhakikisha kwamba wanakuwa katika afya bora ambayo walikuwa nayo kabla ya kuumwa.